Katika juhudi za kufufua utalii mjini Malindi, kaunti ya Kilifi, wawekezaji katika sekta hiyo wametambua eneo maalum litakalotumika kuuzia bidhaa zinazotengenezwa eneo hilo ili kuwavutia watalii wa humu nchini. Wawekezaji hao wanawataka watalii wanaozuru eneo hilo kukumbatia bidhaa hizo, wakisema zinanuia kuboresha sekta ya wachuuzi wadogo wadogo. Eneo la Malindi na kaunti ya Kilifi kwa jumla, wawekezaji hao wanadai ubora wa bidhaa mbalimbali katika sehemu hiyo ni wa kisasa na bidhaa zote za kitalii zimetengenezwa kwa kutumia rasilimali zinazopatikana eneo hilo.
A concept store that stocks international and local brands. And how does it work for Malindi? It's supporting the local community in a way that we're going to select 4 to 5 brand owners that cannot afford to pay their rent or something, and we're going to stock them for free, which is a way to uplift the livelihood of these locals and also to give them the platform to sell to the.
Of all of us being here is to revive Malindi. Malindi has great potential. Malindi is selling to the world, but there is just something that's keeping it down. The investors that need, that's investors that we need to sell it up. So the main intention, we start with this. If we revive Malindi, the locals will be happy.
We really believe that Malindi is deserve again to have the old vibe that was maybe forgotten for too many years, and so now is a new place where people they can come meet and also looking for new investment.
Believe that this is a very neuralgic center for the North Coast. And we thank everyone for coming and keep coming back and support us. Every other company here is investing in Malindi and also come from a path of sustainability.
Wizara ya Afya kupitia